I got for you, I got for you mama. Pende nilivyo, I love you too, I love you too mama. Kuna kitu na feel, shaona dalili, njoo nikubebe. Shanchanganya akili, ubongo na mwili, vilegelege. I wanna show you, baby, wanna hold you, baby, wanna call, call, call. Homa inaniumiza, baby, nipe tiba nilale fo, fo, fo. Hey, you look so fine. Nakupenda sana mama yo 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 yo. Moyoni mwangu umeshine. Nifanye navyotaka niwe poyoyo. Nipe makopa. Nipe makopa, yeah. Nipe makopa. Nipe makopa, yeah.
Mambo vipi mwana SNS popote pale ulipo. Mara ya mwisho nimekaa hapa na Tony Treez ilikuwa ni miezi kama mitatu iliyopita. Wakati huo alikuwa anaachia video yake mpya inaitwa Ndoto enzi hizo. Sasa hivi ana kazi yake mpya inaitwa Makopa. Mwezi wa pili ni mwezi mahususi kabisa kwa ajili ya kushow love. Tunaelekea kwenye tarehe 14 Valentine's Day, na yeye mwenyewe katika kuadhimisha mwezi huu muhimu katika upendo ameachia ngoma yake inaitwa Makopa, na kuwekea video ya ngoma hiyo kwenye description. Naweka link kwenye description ya interview hii. Kwa hiyo nenda kaitazame, kama kawaida yake hajakosea. Video, audio vyote perfect kabisa. Sitaongea vizuri zaidi kuhusiana na Makopa baadaye, lakini kwanza Tony, inakuwaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko poa kabisa kama unavyoniona mzima wa afya.
Au sio?
Yeah.
Kama kawaida yako mzee wa bling bling.
Yeah, kama kawaida wangu mitupio kama hivi unavyoona bro.
Unanikumbusha video moja ya You Rock My World yake marehemu Michael Jackson.
Michael Jackson. Yeah.
Walikuwa wamevaa kwa kupendeza hivi na kofia zao hivi ni nini.
Yeah. Yeah.
Safi sana mwanangu.
Asante sana. Unajua mitupio kama hivi lazima kidogo No, hii ni
Nimevaa saa mbili eh? Hii ni nyingine mkufu tu.
yeah.
Safi sana. Tuanzie tulipoishia. Mara ya mwisho wakati tunazungumzia ndoto kipindi hicho, kama kawaida yako wewe una mipango mingi sana.
Yeah. Ndio.
Ni miongoni mwa wasanii ambao wamebarikiwa kuwa na management yenye plans na strategy za hatari.
Yeah.
So miongoni mwa strategy ambazo alikuwa nazo kwenye ndoto ilikuwa ni club tour, kuzunguka clubs mbalimbali Tanzania.
Yeah.
Mlisema mtazunguka nchi nzima kwenda kufanya performance.
Yeah.
Na sasa hivi naona Harmonize ana hiyo pia, ana club tour na tayari kashaianza. Nikaona kwa sababu hiyo ni idea mlikuwa nao nyie kabla ya kuja na hiyo, nikaona mmepigwa bao wazee, vipi tena?
Kwanza jue mziki vita. Alafu kitu pekee ambacho nimejifunza mimi kutoa mapema mawazo yako kabla ya kuyafanyia kazi mawazo.
Okay.
Kwa sababu unaweza ukazungumza tu kwa nia njema lakini watu wakachukua wakaifanyia kazi.
Mhm.
So hii issue bana, kiupande wangu mimi sipendi sana kuiongelea, ila unajua management yangu waliingia kibiashara na waliingia kimikataba na masponsa tofauti tofauti, lakini baadaye sasa ilipotokea issue kama hii masponsa wakawa wanarudi, lakini plan ipo pale pale, tutafanya club tour kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hii club tour ya Harmonize na Konde Gang kwa kiasi kikubwa imeathiri ya kwako, si ndio?
Naweza nikasema hivyo. Yeah.
Hukufikiria kusema kuachana nao kabisa?
Hapana, si na plan zetu, so lazima tuzifanye. Alafu niliwaahidi wa Tanzania kwamba nitafanya, so lazima nifanye. Nisipofanya na maana nitakuwa siwatendei haki wa Tanzania.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo umejifunza nini kutokana na hiyo? Sasa hivi hautakuwa unasema mipango yako.
Sasa hivi kiukweli kabisa siwezi kusema watu watashuhudia tu kwa kweli, lakini ukisema plan afu usifanye, kuna watu wanatumia hizo fursa.
Okay.
Yeah.
Pole sana mzee.
Nashukuru bro.
Okay, sawa sawa. Umeandika kitu kwenye Instagram.
Yeah.
Ni leo tunazungumza Jumanne, Jumatatu uliandika, sina muda wa kuomba omba tena.
Yeah.
Wacha kazi ziongee.
Kabisa.
Hii ngoma nilitaka kumshirikisha star mkubwa. Tunazungumzia ngoma hii mpya Makopa.
Yeah.
Ninayemkubali sana kwa Tanzania, yupo top 3. Kwamba hii ngoma nilitaka kumshirikisha star mkubwa ninayemkubali sana kwa Tanzania, yupo top 3. Akaniambia lazima nimlipe. Management ikasema poa, tutamlipa. Nilivyomtumia wimbo tu akapotea. Hapokei simu wala watu wake hawataki nionane naye.
Nikaona isiyo tabu, wacha nilifumue mwenyewe.
Yeah.
Na waachia nyinyi wadau wangu mnibebe, sina cha kuwapa. Cha kufanya, chukua video, share na ndugu jamaa, Facebook, Insta, kwenye magroup na pia status za WhatsApp. Kama huwezi download hii video, text manager wangu kwa namba hii ukahitaji hapo. And by the way, na wewe pia unaweza ukafanya hivyo. Makopa iende namba 1 maalumu kwa wapendanao Valentine hii kesho. I mean, sasa leo si ndio imetoka. Sasa hapo umesema ukumtaja huyo msanii, lakini umesema hii ngoma ulitaka kumshirikisha star mkubwa anayemkubali sana kwa Tanzania, yupo top 3.
Yeah. Yeah.
And kwa facts ambazo ni kutokana na numbers na kila kitu, ukitaja top 3 ni Diamond, Harmonize, Alikiba.
Yeah.
Ama kwa kupanga vizuri ni Diamond, Ali, Harmonize, kwa maana ya legendary pia.
Yeah.
Nani sasa huyu ambaye ulitaka kumshirikisha?
Kiukweli kabisa siwezi kumtaja. Ila wakati natengeneza Makopa nilifanya Makopa, lakini nikaona hii Makopa haijitoshelezi bila kumtafuta mtu mkubwa hapa aje akae ili auwe. Basi nikaongea na management yangu, wakamfuata yule jamaa, huyo msanii siwezi kumtaja. Msanii akapelekewa kazi akaipenda, na bahati nzuri mimi nikawa nawasiliana naye, tukatengeneza chemistry yani ya kuwasiliana, tukawa tunawasiliana, bro kazi yangu vipi? Ah, bwana dogo kazi kali bana na nini. Wakakubaliana kiasi cha pesa ambacho walitakiwa kumlipa jamaa na management yake. Lakini at the end of the day bro, yani mimi wewe na hata yule msikilizaji ananisikiliza au ananitazama pale, hatujui kwa nini jamaa yani management yake simu hapokei. Yeye mwenyewe hapokei simu, management simu hapokei, yani text nikimjibu sometimes ni blue tick tukapita hivi, hatujui mpaka leo shida ni nini. Basi nikaona kwa vile mwenyewe nilifanya, basi ngoja nimalizie tu. Basi nikaimalizia, lakini mimi nachotegemea, nachoomba tu Watanzania waipokee tu Makopa, wani bless wao, maana mimi nilitegemea pia naweza nikapata daraja, lakini imekuwa tofauti.
Okay.
So Watanzania naomba tu wani bless wao pia ni tuweze kufika.
Kwenye kuchekecha wewe na management yako, kwa sababu wao hawajasema kwa nini imekuwa hivyo, wamewapa sababu?
Yeah. Ah no, hawapokei simu bro. Hawapokei simu, text hawajibu. Sasa tuelewi tatizo ni nini mpaka saa hizi.
Kwa kawaida ukiwa na situation kama hiyo, wewe mwenyewe unaanza kuchekecha akili kwamba okay, unafanya ni kama hypothesis, kuanza kufikiria pengine sababu ambazo zinaweza zimesababisha imekuwa hivyo. Je, huenda labda wimbo hajaupenda, mbona baada ya kumtumia wimbo, lakini wimbo ni mkali,
Bro, I don't know.
labda hela tuliyoahidiana ameona ni ndogo, lakini angesema. Unakuwa unajijibu mwenyewe.
Yeah.
Umefikiria pia hiyo, yani like possible reasons.
Bro, nimefikiria lakini sipati majibu ya mawazo yangu.
Okay.
Nakuwa najiuliza tu maswali mengi lakini sipati majibu. Ndio maana nikaamua bora hata mzigo huu niupeleke Watanzania wenyewe watanisupport. Na mimi nawapenda Watanzania, wana support sana. Sana sana.
Kwa hiyo umebaki na question mark.
Yeah, I don't know kwa kweli sijui mpaka sasa. Yeah.
Okay. Lakini haina maana kwamba hauna collab na wasanii wengine tofauti na huyu aliyopo kwenye top 3.
No, collab zipo. Zipo, muda wake ukifika tunashindua tu. Zipo nyingi na collab nyingi sana.
Okay, lakini naamini kwa sababu huyu ni msanii unayempenda sana, ulikuwa unamzuka nao sana.
Yeah, na inspire vijana wengi sana. Yeah.
Pole sana, ndio changamoto.
Asante.
Umekuwa na unapitia vikwazo vingi kama hiyo issue ya club tour, hiyo collab ambayo ulikuwa utarajia kuitoa, na hiyo inaashiria kwamba muziki sio kitu kirahisi kama mtu anavyoweza kufikiria.
Yeah. Yeah. Kabisa, muziki yani ni vita, unatakiwa upambane kweli kweli yani. Yeah, kabisa. Yeah.
Nini kinachokufanya uendelee?
Kimuziki. Kwanza nina deni kubwa sana kwa Watanzania. Nimeahidi vitu vingi. Sasa nikisema ni stop ina maana nitawakosesha utamu.
Okay.
Yeah, hicho kitu cha kwanza. Alafu kingine pia, unajua mimi nategemea sana pia muziki katika maisha yangu. So siwezi kuacha muziki nikafanya maisha nyingine. Unaweza ukafanya maisha nyingine lakini muziki ndio kitu ambacho nakitegemea sana. Yani main.
Okay.
Yeah.
Sasa tuongee kuhusiana na Makopa.
Yeah.
Ni wimbo mzuri sana, hongera sana.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru.
Nimepitia comments by the way.
Yeah, nashukuru sana.
Nimepitia comments, wengi sana wameelewa.
Kabisa, yani sijapata comment mbaya hata hii tangu nitoe Makopa kiukweli.
Yeah.
Sijapata comment mbaya hata hii.
Kwa sababu wimbo ni mzuri.
Yeah, kabisa bro. Yani sijapata comment. Pitia kwenye Instagram yangu utaona.
Kila mtu anakubali.
Kila mtu anakubali yani.
Kwa sababu ni wimbo mzuri sana na kama kaida yako 100% umeandika wewe ama umeshirikiana na mtu?
Tulishirikiana na watu. Unajua unapokuwa studio pale, ukipata feeling huyu anatia kitu chake, huyu bwana Tony tupite hivi, Tony fanya hivi itakuwa hivi, unapita unashangaa kitu kinakuwa kubwa. Yaani kiukawaida huwezi kuandika ngoma peke yako.
Yeah.
Hata kama producer ajui kuandika, lakini anaweza akakushauri bana Tony ukifanya hivi au mtu fulani ukifanya hivi hichi kitu kinakuwa kizuri.
Okay.
So kikawaida ni kuandika ngoma peke yako hivi huwezi, ni ngumu sana. Yeah.
Na video kafanya yule yule aliyefanya Ndoto.
Yeah, Creator Pro ndo amenifanyia sana sana sana.
Ana jamaa anakupatia vizuri sana. Alafu anajua kweli kukutafutia wasichana wazuri kwenye kushika nafasi zao. Hata kisu sasa hivi chenyewe.
Yeah, najua. Yeah, binti mzuri sana.
Au sio?
Yeah.
Ilikuwaje? Kuna scenes kadhaa, kuna sehemu kama una perform live hivi.
Ah, pale.
Mimi nikajua kuna tamasha tunaandaliwa, tutapiga like nyimbo 10 ukiziperform pale. Hiyo scene nzuri sana hiyo.
Ah, kiukweli ilikuwa nzuri sema, lakini sasa cha ajabu. Unajua katika timu yangu mimi au management yangu mimi kuna mtu special kuandika script za video zangu zote. Yaani director kazi yake ni kuja kushoot tu. Bwana mimi na shoot hapa. Alitengeneza ile script na kila kitu na kweli vitu vikawa bomba na bie.
Ah.
Yeah.
Kama kawaida, kwa sababu hata kwenye ile video Ndoto linieleza kwamba ilikuwa ni rahisi sana kwa director kufanya kitu kizuri kwa sababu kuna jamaa sehemu I mean, kuna fundi mwandishi wa script ambaye ni mmoja kati ya watu wazito kwenye management.
Yeah. Management. Hata wasanii na madirector wakitaka kuandikiwa script, wanamcheki jamaa, wananicheki mimi na wa connect na jamaa wanafanya kazi. Jamaa anajua sana.
Huyu jamaa gani huyu bwana hataki kutajwa?
Anaitwa Solo Sec.
Anaitwa Solo.
Yeah.
Solo ni mshikaji wangu na ni kama mimi tulikuwa tunaimba zamani, tumeamua kufanya vitu vingine, au sio?
Kabisa.
Yeye pia alikuwa anaimba. So Solo, big up sana kwa kazi nzuri na direction nzuri ambayo unampa Bwana Tony, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo ni video nzuri, na kwenye sekta ya uvaaji mzee, kama kawaida imezingatiwa.
Branding manager.
Hiyo kasimamia nani hiyo?
Branding manager. My branding manager.
Aha.
Ah, anajua sana.
Dr. Kise.
Yeah.
Ah.
Yeah.
Okay. Uzuri bana, timu yako ni ile ile, alafu inakuwezea vizuri sana.
Yeah, mimi sibadilishe. Wananiweza, tumetengeneza chemistry kubwa sana. Yaani wananiamini na wao nawaamini 100%.
Okay.
Yeah.
Okay. Una nyimbo nyingi sana najua wewe. Na sasa hivi umeshuhudia kwamba watu wengi sana wanatoa EP, wanatoa album, au unahisi wewe kwako ni kitu cha mapema sana kukifanya?
Exactly. Juzi niliongea na management wakaniambia wapo katika plan pia ya kutoa mimi EP yangu.
Okay.
Kutakuwa na wasanii, kutakuwa na collaboration kubwa, lakini vile vile siwezi kuzungumza chochote, na waachia wao management.
Ehe.
Naweza nikazungumza hapa mzee wangu ikawa matatizo.
Yeah.
Kwa hiyo nawaachia wao management, lakini tuna plan hiyo ya kuachia EP ya.
Ukapinduliwa. Okay. Miongoni mwa posti zako ulizoziweka ni hii hapa ambayo imekuonesha umekula msuti. Hii ndio suti ambayo kwenye video unaonekana nayo, sio?
Yeah.
Suti nzuri sana hii.
Yeah.
Very nice suit.
Thank you, thank you.
Au sio?
Yeah.
Location hapa inasema kwa mganga. Kwa mganga ulikuwa unatafuta nini ndugu yangu?
Kwa mganga bana, mimi sitaki hata kunionge maneno mengi sana.
Unatafuta nini kwa mganga? Maana nasikia muziki huu bwana, sometime ili mambo yaende inabidi upite kwa mganga kidogo.
Kiukweli
Wewe vipi? Umeshaenda na location inasema huko huko.
No bro, mimi simtegemei mganga, mimi mganga wangu ni Mungu.
Ah, okay.
Yeah. Yeah. So hiyo ni caption tu.
Metaphor, sio?
Yeah.
Sasa kwenye caption hapo umeandika eti ngoma yako ikipokelewa vizuri unatakiwa uweke pozi gani kwenye picha? Watag wana waambie there is a new dog in the yard. Kuna mbwa mpya ama ni mbwa mgeni kaja sehemu ama kwenye uwanja ama kwenye mtaa ambaye inaonekana huyu mbwa ni hatari sana, au sio?
Yeah.
Kabla hujajibu hili swali ni kuambie kwamba wakati Harmonize anamtoa Ibra alikuwa anatumia title anasema New, anasema king of new school.
Yeah. Yeah.
Amempa ufalme.
Yeah.
Sasa wewe ni new dog in the yard.
Yeah.
Nini unatisha watu mzee?
Unajua kwanza bro, leo nilikuwa naongea na management yangu nikatoa mfano unajua. Unajua siku zote kwenye mbwa wakali huwa hawapendi kuona mbwa mgeni mkali anaingia kwenye grupu yao. Yaani ni kama sisi wasanii wakali huwa hawapendi kuona wasanii wengine wakali wanakuja katika cycle yao. Kwa hiyo mimi na force na nita take over.
Haya, nasubiri tuone itakuwaje. Kila laheri bwana. Anasema ni dream big, au sio?
Yeah.
Kuwa na ndoto kubwa, and I hope hiyo as long as una uwezo, una determination kwa maana ya kujituma na kutokata tamaa, utafanikiwa.
Kabisa bro.
Yeah man.
Yeah. We.
You a beautiful face, wananiuliza ila kwangu so kesi yo. Baby when you waist, navozungusha kiuno chako chepe, dunia ina siri, niko na wewe tu, wewe tu. Na usije nikatiri, nitaumia pu, mia pu. Ah, baby, wekitanda nilale, lale, nilale. Si mapacha ni sare, sare, ni sare. Hey, you look so fine. Nakupenda sana mama yo yo yo. Moyoni mwangu umeshine. Nifanye navyotaka niwe poyoyo kwako, nipe makopa. Nipe makopa, yeah. Nipe makopa. Nipe makopa, yeah. Nipe makopa mama. Nipe makopa leo. Nipe makopa yangu. Nipe makopa mimi.
Yo, bana, inaitwa Tony Treez kutoka ZYM. Bana, ngoma yangu Makopa ipo katika all digital platform zote. Ukiandika Tony Treez inakuja pale. Usisahau kunifollow kupitia account yangu ya Instagram, natumia Tony Treez, mbele kuna underscore. Usisahau pia kuingia YouTube kuandika Tony Treez Makopa, ngoma iko pale, kuwa wa kwanza kuitazama.